Nikakuta neno ambalo linasema ondoka na uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Hii ni kwenye Isaya 60 na mstari wa kwanza. Na nikasema kama Mungu ametuokoa, anataka tutoke kwenye maisha ya mazoea na maisha ya dini. Tumezikuta hizo dini zikiwa dini, hakuna kilichobadilisha maisha yetu, na ndo tulipoachiliwa uharibifu mpaka Yesu akatukuta hapo kwenye hizo dini. Kwa hiyo Mungu anatutoa kwenye hizo dini na kutuleta kwenye wokovu, kwamba sisi ni chumvi ya dunia na ni nuru ya ulimwengu, kwamba tudhihirishe kwamba Mungu anaishi na sisi, Mungu yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale anaposema ondoka na uangaze, nuru yako imekuja. Sasa kuna watu Mungu anawaambia ondoka uangaze, bado ameng'ang'ania kwenye hizo kona, bado ameng'ang'ania kwenye hayo maisha. Mungu hana lugha nyingine asubuhi ya leo, anakuambia uondoke na uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ondoke na uangaze, neno lina nguvu kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo akili yako inasafishwa kupitia neno. Kumbe Mungu anataka niondoke. Haya maisha unajiuliza mara tatu, nitaondokaje? Utaondoka kama utatii. Kama imegonga kichwani, kuna vitu Mungu anataka kubadilisha kwenye maisha yako. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mitaa tunaishi, kuna miji tunatoka, kuna vijiji tunatoka, kuna familia tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema sisi ni nuru. Haleluya. Katika hiyo mitaa, katika hizo sehemu za kazi, kuna vitu vinataka kubadilika. Nani anabadilisha? Mungu hamtumii mtu mwingine zaidi ya wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitambua ukamaanisha kwamba mimi ni nuru, mimi ni chumvi, lazima sehemu yoyote ulipo kitu kitokee. Lazima ujiamini kwamba una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kubadilisha hali yoyote na kukawa na matumaini na uhai. Haleluya. Pigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Biblia inatuambia kwamba ishi maisha halisi ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha watu wanaishi ya kuigiza, hayastahili ndani ya Kristo. Lazima tuwe halisi kila itwapo leo kwamba sisi tumeamua kumuishi Kristo na kumfia Kristo. Sasa leo uko kwenye wokovu, wakikutishia kidogo tu unarudi kwenye maisha yale ambayo umeyazoea. Huo sio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maisha ya kawaida yakiwa ndani ya dini. Tukasome Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie wapendwa, Mungu anawaza mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waumini ambao tabia zao na mienendo yao ya maisha yao hayaendani na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ni kumwaibisha Kristo. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe mmojawapo. Hatutakiwi kumwaibisha Kristo. Kama tulianza na hiyo gia, lazima tuende na hiyo gia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaibadilisha, tunaibadilishia katikati kuenenda kwenye gia nyingine. Haleluya. Anasema kwamba yawezekana ni wale unaofanya nao kazi au wanaokufanyia kazi, au yawezekana hata ni wale walio juu yako, tabia zao na mwenendo wao haufai kuigwa. Yaani unaweza ukawepo sehemu, lakini kutokana na tabia huwezi kuiga tabia yoyote ya huyo mtu, imejaa sumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tabia zao zimejaa sumu. Unaposema uziige, wewe ambao umeokoka utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama nuru, kama chumvi, hutakiwi kuiga hizo tabia. Wewe unatakiwa uigwe. Haleluya. Wewe wakuige, wakikuiga wewe wataishi. Haleluya. Watakuwa na matumaini na watakuwa hai. Tabia yako ni lazima iwe ya kuigwa. Mpendeze Bwana katika mambo yako na sio wewe mwenyewe. Kuna watu wanaishi kujipendeza wenyewe kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unajipendeza mwenyewe. Mwambie jirani yako unajipendeza mwenyewe. Yaani unatakiwa wewe umpendeze Bwana. Unapokuja mahali hapa kumtumikia Bwana, unapokuwa kwenye kazi zako, shughuli zako, unajua uishi kwenye hiyo kazi kwa ajili yako mwenyewe. Unaishi kwa ajili ya Bwana, unafanya hiyo kazi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto ulionao sio wa kwako, ni wa Bwana. Mimi mwinjilisti hapa na mimi, yani hapa maisha yetu sisi tumeyatoa kwa Bwana asilimia 100%. Maisha yetu, familia zetu, vitu vyetu vyote tumefanyaje? Tumeviachilia kwa Bwana. Mwambie jirani yako, wewe umeachilia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema na sio wewe mwenyewe, kama mwenendo wako wa maisha yako hauendani na neno, hutaweza kuupata upako wa Roho wa Mungu katika maisha yako kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kupata upako wa Mungu. Mienendo tunayoishi tumeharibu nguvu za Mungu za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoachilia nguvu kwenye maisha yetu, anataka tutembee kwenye hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuupata upako wa Roho wa Mungu pale tunapotembea kufuata maelekezo na kuyaishi hayo maisha ni rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanaona kazi. Yaani hapa mtu anakaa ibadani anaona kazi, atamaliza saa ngapi? Ana mambo yake kichwani ameyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unakuja ibadani, hiyo siku mpe Bwana. Haleluya. Hayo maisha yapo tu na watu wamekufa wameyaacha. Kwa sababu gani? Hayana ladha na sio maisha yenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ulioko mahali hapa unatakiwa kuwa na upako wa Roho Mtakatifu kusudi iweze kufanya kazi kwenye maisha ya wengine na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako ni safi kiasi gani? Mawazo yako ni safi kiasi gani? Matamanio yako ni safi kiasi gani? Ni muhimu ufanye upya nia yako kwa neno na uhakikishe kwamba matakwa yako, maamuzi yako, mawazo yako, nia zako viendane na neno. Kuwa Mkristo wa kweli kwa moyo na kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa Wakristo wenye moyo, wenye nia na matendo. Tunapopewa maelekezo tufate maelekezo kwa kutenda. So tunayapuuzia. Tukisikiliza hapa madhabahuni imepita huku, imetokea huku. Haleluya. Vitu havitaweza kubadilika kwenye maisha yetu kama tutashindwa kupokea kwa moyo na kutembea kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itachukua muda, lakini kwa kuwa umeonyesha utii, Mungu atatembea na utii wako na lazima Mungu ataonekana. Haleluya. Utii una gharama pia. Itachukua muda vitu vingi kurekebika kwenye maisha yako, lakini Mungu mara nyingi anatujaribu kupitia utii. Je, ili elekezo ninapotoa huyu mtu atatii? Kwa hiyo mtu akishapuuza amepoteza muujiza wake. Walio wengi wamepuuza mambo. Mwambie usipuuze mambo. Unapopewa maelekezo usimwangalie huyo mtu. Wewe huyo mtu mwangalie kwamba ni mtu wa Mungu. Chukua lile elekezo, fanya, uone Mungu kama hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naamani angepuuza ule ukoma usingefanyaje? Usingetoka. Kwa sababu yeye alikuwa jemedari wa jeshi, ni mtu mkuu. Lakini alifuata maelekezo kwa mtu tu kama wa kawaida, lakini ana Mungu ndani. Mungu akamtumia mtu yeyote, lakini akiwa na mamlaka ndani ya Mungu na kiishi maisha ya kiungu matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipofuata maelekezo yule mkuu jemedari wa jeshi, akaambiwa huo ukoma ukitaka kukutoka kwenye mwili wako unatakiwa tu kufuata maelekezo kwa hiki ninachokuelekeza. Alifuata maelekezo akatii, lakini alileta sababu. Ni ile ilikuwa tu ni ujanja wa shetani kutaka kumtoa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotii akaenda kujichovya kwenye ule mto mara 7. Kilichotokea nini? Ukoma ulimwacha. Na watu wakamwona Mungu kwa yule jemedari wa jeshi na yule mtumishi wake ambaye alimpa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unapofuata maelekezo uwe na macho. Mwambie jirani yako uwe na macho. Kuna watu wengine hawana macho. Haleluya. Anasema tulipewa neno la Mungu ili lituchunguze matendo yetu, nia, mawazo na matakwa yetu. Kumbe neno ndio linalotuchunguza. Unapokuja kujifunza au kuja ibadani, kuna neno litafanya kazi kwenye maisha yako. Mimi sijui unapitia nini, mtumishi mwingine hajui unachopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini linapoachiliwa neno kwenye madhabahu, lina kazi kwenye maisha yako. Kuna maisha mengine ya watu wengine ni sugu, lakini ukija Jumapili unakutana na neno lenye nguvu la kuharibu huo usugu kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na likipita hilo neno hauwi kama ulivyo, lazima kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale tunaposema kwamba unakuwa chumvi, unakuwa nuru, kwa sababu uhai umeingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tulipewa maandiko ili yatujenge, yatufunze. Kumbe hatuwezi kukua wala kujengwa, tunajengwa kupitia neno la Mungu, maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanapokuwa kwenye maisha yetu, maneno ya Mungu yanapojaa kwa wingi kwenye maisha haya, lazima tufanyaje? Turekebishike. Kama kuna tabia sugu mbaya, maneno ya Mungu yatabadilisha maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni mimi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yanatuelekeza na kuturekebisha katika maisha ya haki. Ndipo tunakuja kwenye Timotheo wa pili sura ya 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa Kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni sugu wa kurekebishika. Saa nyingine unaweza ukawa hata mtumishi, lakini unakuwa jeuri. Kwa sababu gani? Bado kuna maandiko hayajapita kwenye moyo wako ya kukurekebisha. Lakini ukitulia, ukatulia, kuna maandiko ya kuharibu sugu za watu kwenye mioyo yao na kubadilika na kuwa watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maneno ya Mungu tukiwa na tabia mbaya yanaturekebisha. Ndipo nikatoa mfano nikasemaje? Ndio maana tunaona wachawi wanaokoka, majambazi wanaokoka, wazinzi wanaacha uzinzi, walevi wanaacha uzinzi. Kwa sababu gani? Neno linapohubiriwa yule mtu anasema amenionaje au ananisema nini? Kumbe neno linajua tabia zako zote, linakuwa kama darubini linakuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanapigwa operesheni lakini hawataki kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi wafanyaje? Wapigwe operesheni. Unajua tunapopigwa operesheni hospitalini sisi tunapewa dawa ya nini? Ya ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine kama ganzi haingii vizuri, si unaona mtu anaanza kufanyaje? Alafu wengine wanaweza wakapoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wanaelewa hiyo. Sasa neno la Mungu ni zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengine wanakuta mimi pale siendi tena, siendi, wamesema sana pale habari zangu. Kumbe Mungu anaona, ila moyo wa unyenyekevu, na kama ulikuja kanisani unataka Mungu aseme na wewe, ndio ameshasema na wewe, nani operation umeshapita, wewe ni kubadilika na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema acha neno la Mungu likuongoze. Kadri utakavyojiweka moja kwa moja katika neno, litabadilisha maisha yako na kukusaidia kukutengeneza na tabia na namna mpya ya kufikiri. Kumbe kuna watu wanafikiri kinyume. Yaani umefika hapa ni nyota tupu kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie, inawezekana ulikuwa unajifikiria vibaya na saa nyingine ulikuwa unaona watu wote wabaya, lakini asubuhi ya leo neno linasema badilisha ulivyokuwa unafikiri, badilisha ulivyokuwa unatazama. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo vilikuwa viwezekani kwenye maisha yako, asubuhi ya leo Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mtazamo kubadilisha. Lakini pia anasema kwamba litaondoa mambo yote mabaya. Kumbe kwenye mtazamo kuna mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kukusafisha kutoka katika udhalimu wote. Yaani utasafishwa kama mtu anavyosafisha anapojiogesha au anaposafisha chombo kupitia dodoki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako mahali hapa wamekuwa safi kwa lile neno walioambiwa asubuhi ya leo, wanyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Lile neno ambalo unaambiwa asubuhi ya leo umekuwa safi. Hii unapata kwenye Yohana sura ya ngapi? 15 na mstari wa 3. Anasema neno la Mungu litakusafisha na kukutakasa. Kumbe tunaposoma neno la Mungu kwa wingi, tunaposoma neno la Mungu kwa wingi linatusafisha na kututakasa. Saa nyingine unakuwa na mawazo ya kinyume. Saa nyingine unawaza kwenda kujiua au kwenda kuua au kuleta uharibifu kwenye maeneo mbalimbali. Lakini unapokaa kwenye neno na kulitafakari na kusoma, linaondoa mawazo mabaya. Wenye tabia mbaya, wenye kuwaza vibaya, mkisoma neno litawatakasa. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa na maneno ya kijinga kijinga, hutakuwa na muda wa kupoteza, na Mungu atakutumia na vile ambavyo ulikuwa ufikirii. Tutakushangaa tu, tutasema jamani, Mungu sasa hivi anamtumia yule kaka kwa sababu gani? Umeamua kufikiri vizuri na umeamua Mungu aingilie kati maisha yako kutakaswa. Wewe ukimwona mtu hana muda wa kutumiwa na Mungu au kufanya kitu chochote kwenye utumishi wake ndani ya huduma au maeneo ambayo Mungu amemweka kwa kusudi, huyo mtu muulize maswali mara tatu tatu, yani hayuko tayari. Watu walioko tayari wana mabadiliko makubwa, wanatembea na Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Hawana muda wa kupoteza. Mwambie jirani yako usiwe na muda wa kupoteza. Amua kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaendelea sehemu ya mwisho tukamalize darasa letu la Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapata kitu mahali hapa, onyeshe mkono.
Maanake mmezoea tupokea si nini, lakini msingi ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hii misingi kwenye maisha yako hutakuwa na misisimuko wala hivyo wanavyosema pokea sijui nini, kwa sababu una msingi. Nyumba yote ikiwa na msingi, hata kama upepo ukija ukavuruga vuruga hiyo nyumba, hiyo nyumba haiwezi kuanguka kwa sababu ina nini? Msingi. Nyumba zisizo na msingi zikapendezeshwa tu huku juu, huku chini hamna msingi, kimbunga kikikija, mwanangu, hey. Bwana Yesu asifiwe, mwenyewe utamalizia. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa upate msingi wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa kwenye msingi hakuna mtu atakaye kutoa kwenye huo msingi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa wanapuuzwa au wengi wanakuwa kuchanganyikiwa kwa sababu hawana misingi. Wamepata misingi laini iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Haikulipiwa gharama, lakini ukiwa na msingi ambao umelipa gharama we mwenyewe, hutakuwa na muda wa kupoteza, hutadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba endeleza msimamo wako, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Anasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Kumbe imani tulionayo ni ya kuikeshea. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawaikeshei hii imani, wanaichukulia kawaida. Ndio maana adui anapokuja anawaondoa kwenye mstari kwa sababu hawana mikesha. Haleluya. Na hiyo mikesha inatakiwa uifanyie mwenyewe kazi. Watu wengi wanataka wafanyiwe kazi na watu. Mwambie jirani yako hakuna atakayefanya hiyo kazi. Njoo hapa tukuone ufanye kazi, kusudi Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema kesheni, simameni imara katika imani, anajua huku duniani tunayo ziki, lakini tumeambiwa tujipe nini? Moyo. Na kujipa moyo kwa sababu Yesu ametushindia. Na anaposema kesheni, simameni imara katika imani, anajua kimbunga kitakuja. Haleluya. Watu wengi wataondolewa kwenye mstari, lakini ukiwa na imani, ukiwa imara, kimbunga hata kivume vipi, hutaondolewa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakitishiwa tu wanakwambia ndio umeifuata hiyo dini mpya, sio nini nini nini. Mtu anaanza huyo, anarudi kwenye maisha ya kawaida. Na ndio anachokifanya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeamua kweli mabadiliko na umeamua kutoka hatua moja kwenda nyingine, hizo sauti unatakiwa usizisikilize kwa sababu hazijakubadilisha. Zinakutishia lakini hazina mabadiliko. Haleluya. Anasema hivi, anaposema endeleza msimamo wako usikate tamaa. Mungu anataka uwe imara katika safari yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna safari ya imani, na hiyo safari ya imani ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Imani itajaribiwa kila kukicha. Haleluya. Unapompa Yesu maisha yako lazima utajaribiwa. Wengi wamejaribiwa lakini wamerudi nyuma. Lakini nataka nikuambie wewe ulioko mahali hapa na mimi hapa, tumshukuru Mungu kwa sababu hata kama tumejaribiwa tumesimama imara. Haleluya. Anasema kwani katika wakati uliokubalika ndivyo hivyo, kwa wakati sahihi utavuna mavuno usipokata tamaa. Kumbe hatutaki kukata tamaa, kuna mavuno. Unapoona ugumu, kumbe mbele ndio kuna mavuno. Wengi hawajui hiyo siri. Nataka nikuambie ugumu wowote unaouona katika wokovu wako, Bwana Yesu asifiwe, mbele kuna mavuno. Haleluya. Mbele kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema utavuna na mavuno usipokata tamaa. Kama mtoto wa Mungu kuna uwezo wa kipekee Mungu alioweka ndani yako. Yawezekana ukawa mwenye hatua katika maisha yako ambapo hujui kama uendelee na kufanya vile vitu Bwana alivyokuagiza ufanye kwa sababu ya changamoto. Umesikia? Kumbe kuna changamoto. Mungu amekupa maagizo ufanye, lakini changamoto zitakuja. Zitazuiwa zile nini? Vile vitu ambavyo Mungu anataka ufanye. Changamoto zinakuja yani kukuzuia wewe kutokusonga mbele, usifanye vile ambavyo Mungu amekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapitia hizo changamoto kwa sababu wamepewa maagizo, lakini yale maagizo yanakumbana na nini? Changamoto. Kwa hiyo mtu anakata tamaa, anaona hapa Mungu hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenye akili, Biblia inatuambia muwe na akili. Mwambie jirani yako uwe na akili. Wenye akili wakishajua hiyo, hata kama changamoto wanakomaa. Mwambie jirani yako komaa. Wengi hawakomaagi, wakiona moto wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa kwako ndipo utakapofanyaje, utamuona Bwana. Haleluya. Anasema usikate tamaa. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, ukikata tamaa kwa sababu ya matatizo na changamoto unazokumbana nazo, basi nguvu zako ni chache. Kwa hiyo nguvu zako zinakuwaga chache unapokumbana na hivyo vitu, kumbe unatakiwa uongeze nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kusudi vinapokuja wewe vinakukuta wewe ni moto, wewe una nguvu. Kwa hiyo vinaelea. Hali ya kukata tamaa ikija, kuna nguvu ya Mungu inasukuma kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya anasema kwa sababu ya matatizo na changamoto unazokumbana nazo, basi nguvu zako ni chache, lakini nguvu zako sio chache. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguvu zako sio chache kwa sababu Bwana mwenyewe ndiyo nguvu zako. Kwa hiyo wewe ndani una Bwana, huna haja ya kukata tamaa. Hata kama hizo chache ni kwako wewe za kiakili zako, lakini ndani kuna nguvu ya nani? Ya Mungu ambayo itakuwezesha kukusukuma na kukupushi na kusonga mbele. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Tukasome Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Anasema kukata tamaa, anasema siku ya tatizo maana yake uliamini katika nguvu zako mwenyewe. Kumbe unapokata tamaa uliamini kwenye nguvu zako mwenyewe. Ndio maana watu wengi wamekata tamaa, walijiamini wenyewe wanaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hutakiwi kuamini kwamba wewe unaweza mwenyewe, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu ndani unaamini kwamba ipo siku na mimi nitatoboza, kwa sababu nguvu ya Mungu itafanyaje? Itakushindia. Hii Wakorinto wa pili inasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe unapokuwa na tumaini na Mungu lazima utashinda. Ukitumia akili yako hutaweza kushinda na utakuwa unaharibu vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amini kwamba yeye atakupitisha, yeye ndiye uwezo wako. Anasema si hapa, anasema Paulo anasema hivi, si ajabu Roho wa Mungu kupitia Mtume Paulo anaomba kwamba utiwe nguvu kwa uwezo utendao miujiza kwa Roho katika utu wako wa ndani. Unautiaje nguvu utu wako wa ndani? Anauliza swali. Anasema ni kwa kupitia neno la Mungu na kuomba kwa Roho Mtakatifu. Watu wengi kama hawaneni kwa lugha ni nguvu kujidhalisha nguvu ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ndani utaizalisha kwa vitu viwili, kusoma neno kwa wingi na kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa unanena kwa lugha, unazalisha nguvu ya Mungu ya kutisha kwenye maisha yako. Haleluya, kwa sababu Roho anajua jinsi anavyoomba yeye kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inawezekana usiwe na wazo, lakini yeye anapoomba anajua nini anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hali ya kukata tamaa, hali ya kutokusonga mbele, kuto vitu kutokea kwenye maisha yako, jifunze kunena kwa lugha, kuzalisha nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaizalisha, na kama huna nguvu ya kuitunza inapotea, kwa sababu nguvu za Mungu hazina muda wa kupoteza sehemu ambapo hazitunzwi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamezalisha nguvu za Mungu nyingi, lakini hawana muda wa kutunza. Na ndio maana tunaambiwa tutunze hizo nguvu kusudi ziwasaidie wengine. Wengi wetu wana uhitaji mwingi wa kumwona Mungu, lakini unakuta nguvu za Mungu hatuzitunzi. Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, unapokuwa umetiwa nguvu na uwezo wa kiungu katika huu utu wako wa ndani, unashawishika sana kiasi cha kuto kukatishwa tamaa. Unaweza ukamwona simba aliyejeruhiwa akiwa yani anajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani yake yani kuna tumaini. Yani ukiwa na nguvu ya Mungu, unapokuwa unanena kwa lugha, ukizalisha nguvu ya Mungu nyingi ya kutosha, yani uogopi chochote, kwa sababu unakuwa na ujasiri, kwa sababu Mungu anakucontrol jinsi ya kuitumia ile nguvu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze nguvu ya Mungu, wapendwa. Haleluya. Nimesema sisi ni nini? Chumvi. Na sisi ni nini? Nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kukata tamaa kwenye maisha haya ya wokovu. Mungu anataka akakutumie zaidi ya vile unavyofikiria, lakini wewe umemzuia Mungu asikutumie. Haleluya. Saa nyingine kwa kujiwazia vibaya, saa nyingine kwa kuwazia wengine vibaya. Watu wanataka kumuona Mungu kwenye maisha yako, lakini kuna vituko unavionyesha vya kila aina kwenye mitaa au kwenye maeneo ambayo unafanya kazi au unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo umepata dozi.
Tubadilike wapendwa, kama kweli tunaamua kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu, tuache maisha ya kipumbavu na ya kijinga. Kuna maisha ya thamani Mungu ametupa kwenye maisha haya. Ana ahadi nyingi za thamani kwenye maisha yetu. Kwa nini tunaishi wa kawaida? Kwa sababu hatutembei kwenye hizo ahadi ambazo ametuahidi. Anasema nimewaahidi ahadi za thamani mno kuliko vile mnavyofikiria. Sasa hizo ahadi nani atazifikia isivyokuwa mimi na wewe? Tuweze kutunza nguvu za Mungu, tuweze kuzifikia hizo ahadi za Mungu alizotuahidi. Watu wanataka kuona mabadiliko. Tunaipenda dunia kwa sababu sisi hatutaki kulipa gharama. Duniani kule wanalipa gharama, kama mlevi analewa sana, kama mzinzi anazinzika sana, ndo gharama ya duniani huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu tunalipa gharama gani kusudi tubirisi hivyo ambavyo Mungu ametuahidi? Haleluya. Tuifanye mili yetu kuwa dhabihu. Tunapoifanya mili yetu kuwa dhabihu, lazima Mungu aingilie kati. Lazima atasema huyu mtoto wangu anastahili kuishi kifalme. Haleluya. Mungu arahisishagi wapenda, nilichomuona Mungu kwenye maisha haya. Kumbe sisi ndo tunataka tumfanye Mungu awe rahisi. Mungu arahisishagi, amenyooka hivi kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama tukitembea kwa usamani na kunyooka kama tulivyokuwa tunanyoosha upande wa pili, vitu huku vitaenda wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke kwenye hayo maisha kuanzia leo. Kama tunataka kuishi na Mungu na watu wafurahie Mungu, lazima tunyooshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wepesi utakuja tu pale ambapo tunalipa gharama na Mungu atatuvua yale magwanda ya zamani na kutuvalisha ule upya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na majina ya upya wakati upya wenyewe hatuwezi kufanyia kazi. Tuwe na majina mapya na upya tuweze kufanyia kazi, tuweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka majumbani kwetu tunasema tunaenda kanisani, tukirudi ni wale wale, miaka mitatu minne. Haiwezekani. Huyo sio Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukijinyenyekeza na kuziacha njia zetu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunapoomba atatusikia. Njia hatuziachi mbaya, tunataka kuwa na Mungu, tunataka kutembea na Mungu. Mungu hawezi kufanya hivyo. Tusimame. Tutakwenda kumshukuru Mungu wa siku ya leo kwa sababu Mungu ametupa neno lake. Neno lake ndiyo linatujenga, neno lake ndiyo linatuchunguza na kuturekebisha. Inawezekana tumetembea miezi mingi bila kurekebishika, lakini neno litaturekebisha kwenye maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ndiyo kioo chetu. Wewe ukiona ujioni vizuri,